Wewe. Shuka. Wewe ndio mwizi wa mabwana za watu, si ndio? Unafanya nini humu ndani? Nakuuliza unafanya nini humu ndani? Wewe. Unafanya nini humu ndani? Sasa leo ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya. Hivi wewe ndio mwizi wa mabwana za watu, si ndio? Sasa leo nitakuonyesha kilichomtoa kanga manyoya. Malaya wewe. Unafanya nini ndani kwangu? Umefuata nini kwa bwana wangu nakuuliza? Hivi wewe. Kwa nini?
Nini shida? Nini shida?
Niache. Niache.
Mara
Wewe kama nani? Usinishike, usinishike. Niache.
kuna shida gani? Mbona unaanza ugomvi gani unaanza kuleta tena mtaani?
Kufanya nini?
Wewe kama nani unaingilia?
Kuvunjana heshima huku.
Ah.
Wengine wanaangalia tu tunawatizama. Mambo gani mnafanya watu wazima?
Kumbe kuvunjana heshima. Kapata nini kwa bwana? Kapata nini hapa kwa bwana wangu? Wewe malaya. Leo utanitambua nakuuliza.
Sio dada unatudhalilisha wewe.
Ah, na udhalilisha. Ila yeye hajanidhalilisha alipokuja chumbani kwa bwana wangu. Yeye hajanidhalilisha. Niache.
Ndio basi. Mambo gani unakuleteana mtaani tena?
Mr. Jogoo, karibu sana ofisini.
Umejuaje kama mimi ndo naitwa Mr. Jogoo?
Mr. Jogoo, nimekujua kitambo sana na mpango maalum juu yako.
Mnaonekana watu ambao mnanifuatilia sana.
Sisi kama taasisi tumekufuatilia sana na tunahitaji huduma yako.
Nahitaji huduma yangu. Ila kumbuka mimi sio mtoa huduma. Watoa huduma ni manesi ambao wako special kwa niaba ya kuwahudumia watoto, watu wazima.
Au unaona unatoka gerezani tu kama miujiza?
Kwenye ndio mmehusika na swala la kunitoa mimi gerezani.
Ndio, sisi tumehusika kwa asilimia 100 wewe kutoka gerezani. Wewe ulihukumiwa miezi 6, lakini ndani ya mwezi mmoja umetoka. Haushangai nini kimetokea mpaka umetoka?
Kwa tuseme nyinyi ndio mmehusika na tukio la kunitoa mimi gerezani.
Sisi hapa tumekusaidia kwa asilimia 100 kutoka gerezani kwa sababu tuna mpango maalum juu yako.
Naomba kwanza nitangulize samahani.
Bila samahani.
Nisamee na moja kwa moja twende katika huu mchongo ambao ulionitia hapa kiongozi wangu.
Pale mtaani kuna binti mpya mgeni pale Kamia. Sasa jukumu ambalo tunataka tukupatie, umlinde yule binti bila mtu yeyote kujua. Uweze kumlinda yule binti kila anapopita, mtu yeyote asije akamzuru.
Sijaelewa. Unanipa kazi ya ulinzi kumsimamia binti, si ndio? Lakini sijaelewa na fanya kazi na watu wa design gani?
Unafanya kazi na kampuni.
Kampuni, si niambie kampuni labda manyumbu, polisi, sielewi.
Yeah. Hii ni kampuni kwa sasa ndiko ulijua unafanya kazi na kampuni na utapatiwa mshahara wako kama inavyohitajika.
Ya. Mzigo kwa kutosha.
Hili ni kupuvu hilo. Naomba tuingie ofisini tulijadili hilo.
Haina shida.
Karibu sana.
Hebu na nyinyi niacheni. Kwa nini mmenitoa pale?
Unakosea. Wewe unachofanya unakosea. Sisi sio kama tumeenda kumsaidia yule, kwamba sisi tunapenda sana. Wewe siku hizi mimi unanijua, mimi mwanao siwezi kukupika hata siku moja.
Sio kama tulikuwa tunakumtoa tu usimpige, hamna, wewe ni wifi yetu, hatutaki udhalilike. Ndio maana tulikuwa tunamtoa pale ili usidhalilike mwanangu.
Acheni lolote nyewe wanafiki. Kwa nini msingeniacha kwanza nimkungute kwanza, nimkungute kisawa sawa? Mwache kwanza hasira zangu ziishe ndo mnitoe, lakini mkawai. Kwa sababu gani?
Yaani na kipigo ule mtoto, mimi basi yaani basi sijaiziana nacho. Kwa maneno kupana kukandia wewe, haki ya Mungu wewe ningekuwa mimi ningepiga hata bisu la tumbo ule. Yaani kwanza kaingia mle ndani, ilifikia mahala anatufuata sisi na mada zetu mate ule. Akwambia yaani niingia mle ndani yani kuna nuka sijui bafu la choo sijui. Oya, akwambia kwani uliacha nini mle ndani? Kama uliacha mizoga yani kwa maana kupana kutupia wewe. Haki ya Mungu wallahi.
Kitanda utandiki.
Yaani kale katoto kananitafuta nakwambia. Kamewasha moto ambao sijui tutazimika kwa nini. Mimi ndo na bwana aka Nanasi. Sasa mfikishieni hizi salamu, atanitambua.
Mbona unapata futa hapo wenyewe, unajua nini? Wewe sikufanya vyeli wewe. Yaani mimi kati ya siku ambayo nimefurahi mimi leo. Leo nimefurahi kinyama.
Hujafurahi kama mimi nilivyofurahi mwanangu, nimefurahi kinoma, unajua maana kufurahi.
Sasa unajua nini? Kwa fulani nilikuwa nao mimi leo. Tena hata kupata kamjeso fulani.
Waje mwanangu.
Fresh wase kwema.
Samahani mwanangu, naomba sogea kidogo nikuulize. Inakuwaje lakini?
Shwari mwanangu, mambo yanaenda kama kawaida.
Fresh kama kawa. Eh bwana, mimi nilikuwa nataka nielekee sehemu fulani wanapaita kituo cha polisi ya Rombo.
Kituo cha polisi, umeona hii njia?
Eh.
Nenda na hii njia. Umeona hii njia?
Ndio.
Unaenda mpaka pale hivi.
Eh.
Pale kwenye ile nguzo.
Pia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Pia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante sana mama.
Oh, ba mkubwa.
Ah, malaika.
Karibu.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu kipenzi, ujambo?
Jambo.
Nimeulizia ulizia wewe mpaka nimekupata hapa ulipo.
Eh, ndo naishi hapa sasa hivi.
Ah, sawa basi, mimi nina mazungumzo nawe, naomba tupate sehemu nzuri tuongee.
Okay. Sasa hivi?
Sasa hivi.
Basi sawa. Ngoja niingie ndani nijiandae alafu tuondoke.
Jiandae mama.
Karibu ndani.
Hapana mama, sio utamaduni wetu huo. Ni tena mtu mkubwa niingie chumba cha mwanangu eh? Sio mila zetu hizo. Mimi lazima nikuheshimu wewe, wewe ni mamangu bwana eh? Anaenda kajiandae.
Hivi mnajua leo kilichonikuta? Yaani sijaamini mpaka dakika hii.
Nini shoga yangu?
Ongea kwanza vizuri.
Leo nilienda kwa Mati bwana. Si mnamjua yule Milo?
Eh, tunamjua.
Ndio huyo nikakutana naye. Akaniambia kwamba Mati kuna kisichana kakileta pale nyumbani. Kwani niliamini? Po.
Wewe tena.
Mpaka kwa Mati. Gonga mlango mama. Katoka iko kidada. Maana kile sio kidada, ni kitoto jamani. Mbona Mati anapenda kunidhalilisha? Yaani nilijua kukikamata kile kitoto, nilikikung'uta. Nilikikung'uta na ndio maana nimekuja hapa nimelifuata geng langu, maana nawajua nyie watu wabaya. Nataka tukakifanyizia kile kitoto, sio kitoto.
Sasa ndugu yangu na
Unakumbuka tulichofanya Ana?
Ana tulimpiga tukaenda kulala kituoni. Sasa hivi hakuna kutumia mambo kwenye mwanga. Ni giza giza. Ashura, unamkumbuka yule mganga wa Tanga?
Namkumbuka na namba zake ninazo. Mganga afaini ana shombovu.
Yule mganga kiboko, shoga yangu. Anaroga mpaka anaroga tena. Uso unakuwa mbele, kichwa kinakuwa nyuma, hivyo yani ndo kazi zake. Ya nini kwanza kuhangaika kwenda kituoni? Na malipo yake humlipi unamlipa baada ya kazi, humlipi kazi yako kabla kazi yako haijakamilika. Yule mganga kiboko, shoga yangu.
Nimeipenda hiyo.
Kisha.
Yaani nataka kale katoto kale. Ila asanteni sana kwa ushauri rafiki zangu.
Sawa shoga yangu.
Malaika,
Abeba mkubwa.
nimekuita hapa sehemu tulivu sana, sehemu iliyopoa, naamini kabisa tukiongea tutaelewana. Na kuomba achana kusikiliza na maneno ya watu, watu wabaya, watu fitina, watu wanagombanisha, watu wanatamaa, watu matapeli. Mwanangu, angalia mimi na baba yako tumeishi vizuri sana. Baba yako nimemlea mimi mwenyewe mpaka pale anapoumwa, nadhani hata wewe mwenyewe unaona. Lakini panaweza pakatokea mtu kwa tamaa zake za kidunia akataka kugombanisha. Na nataka nikwambie ukweli kabisa, muogope sana Juta.
Ah?
Juta ni muongo, Juta mgombanishi, Juta mzushi, ana tamaa ya mali. Kaa naye mbali. Mimi nitahakikisha mpaka mali za baba yako utakaa nazo mwanangu. Sina nia mbaya na wewe, nimemlea baba yako kuliko ni wewe. Nitashindwaje kukulea wewe mtu mzima kama hivi? Tuko pamoja na tutaishi pamoja.
Ba mkubwa, mimi kwa hiyo naomba nikutie wasiwasi. Kuanzia sasa hivi, muda wote tunaongea hapa, mimi binafsi kama Malaika, kila kitu kitakachonitokea mimi nitakuwa nakushirikisha wewe.
Sawa sawa,
Kuanzia mali na kila kitu mimi nitakuwa nakushirikisha ba mkubwa.
mambo ndo kama hivyo mwanangu. Malaika, sasa umekuwa mwanangu, kuwa makini sana, utakumbana na mengi sana. Ukitaka kufanya lako, njoo upate ushauri kutoka kwangu. Mimi nitakushauri tu, tutatoka hapa. Tuko pamoja mwanangu.
Tuko pamoja kabisa ba mkubwa.
Haya, tuendelee kunywa.
Sawa.
Ah, Malaika. Unaona hata soda zinaingia rohoni sasa, maana mkizungumza kitu chenye maelewano, basi hata kinywaji kinakwenda chenye kinateremka. Asante sana mama, kunywa soda uende ukaendelee na shughuli zako eh? Tuwe karibu na mimi.
Yaani maisha magumu, pombe kali, wanawake wazee, kazi zenyewe ngumu. Yaani sio mwana, sio mwana, huyu mchizi sio mwana, sio mwana, sio mwana. Ha ha, nani koma? Yaani mjawajaa umerudi. Sasa hivi tufunge kuku ndani mapema, saa 10 tu kuku ndani. Yaani noma, toka toka toka. Yaani wewe ha, Malinda una kweli? Yaani huko ulikotoka malinda una. Unanita na mimi ili nitoe malinda yangu? Koma koma koma, hakuna. Nipishe nipite, niache jembe zangu. Yaani malinda yangu nimeyatunza tokea mdogo. Yaani uje kunitoa sasa hivi mtu mzima. Unikome unikome. Mbwa. Mungu Baba.
Simama, simama.
Mwizi huko ananiibia. Mungu.
Sasa hivi nisikie wewe, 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 wewe.
Ngoja. Sawa, sawa, sawa.
Sasa hivi hakuna kufuga kuku ndani. Ushanielewa?
Ndio, ndio.
Mnaacha wapi?
Nje.
Mnaacha wapi? Atakuwa mfungia kina nani?
Nje. Unavukia wanawake ndani.
Na wewe unatakiwa ufanyaje?
Sawa.
Unatakiwa ufanyaje?
Nisikae nje.
Wewe.
Nisamee kaka jambazi. Nisamee.
Nataka nikupe chai.
Sawa.
Nataka nikupe nini?
Chai!
Nikupe nini?
Chai kaka jambazi, chai.
Nikupe nini? Nataka nikupe chai na chapati.
Ndio, sawa.
Chai na chapati.
Na maandazi.
Umenielewa? Alafu ukitoka sasa hivi hapa, kaambia wala na wanawake wenzio.
Ndio. Sawa.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio. Kaka jambazi utaniua kaka jambazi. Amenivunja taya. Sasa sijui nakulaje ugali. Kula leki. Sasa hivi fungeni kuku saa 10, mbwa yule amerudi. Kaka jambazi amerudi.
Mizi, unajua hiki kitendo tulichokifanya mimi mwenyewe roho yangu inanisuta.
Kivipi yani?
Unajua Mate ni mwanetu sana. Pesa tu zimetuponza na kwenda kumuuza Mate, yani tunachukua picha yake kuipeleka kwa yule mzee. Unajua mzee ni ana mambo meusi sana.
Labda mwanao wewe, mimi hata nishamkataa mapema mwanangu. Sijui unaelewa, hata sasa hivi anadharau. Nishamkataa, mimi sio mwanangu, labda mwanao.
Kweli Mizi, lakini Mate tumetoka naye mbali sana. Halafu ukizingatia thamini utu kuliko hela. Sasa hivi tumeamua tumempelekea yule mzee picha ile. Hatujui ni kitu gani nenda kukifanya.
Mwanangu nisikize vizuri, unasikia? Aende akamloge au akamfanyie chochote anachokijua. Mimi sina shida. Limradi tumeingiza nini? Hela mwanangu hapa mjini mwanangu. Hapa geto kule tungelala njaa. Ile siku si umeenjoy mwenyewe, umekula umeshiba. Unazingua na wewe mwanangu. Kwanza story gani leo unanipa mwanangu? Mbona sikuelewi mwanangu? Kaza basi wa kiume mwanangu, vipi?
Da, Mizi kweli nimekaa naye muda mwingi, lakini sasa hivi ndo nimeanza kugundua kuwa una roho moja hatari, roho ngumu.
Asemi mtoto wa kichuga huko. Sijui unaelewa, ndo maana na kaza. Hebu imagine angekuwa kiume. Kaza basi mwanangu.
Ni sawa, lakini kama nilivyosema, mimi nikishauona mwili natoa pesa. Mimi sina matatizo na siwezi nikawatuma watu kazi kama hela sina. Najiamini.
Mzee wa Msisili, umeepuka makubaliano maida mimi na wewe. Nilikwambia niingizie pesa yangu kwenye akaunti. Hukufanya hivyo.
Shida si pesa. Mimi nataka nione mwili.
Ndio. Nilikutumia klipu ya vijana akifanya mauaji. Ukaniahidi nikupe dakika 5 tu utanitumia pesa yangu. Wewe unaleta maneno hapa.
Ndende.
Leo hii unaletea ndelemo tena.
Kwani kuna matatizo kati ya wewe na mimi?
Matatizo unayataka wewe, mzee Msisili.
Mimi siwezi kukuletea matatizo. Nataka nione mwili nakupa pesa yako.
Mwili upo lakini tuliutupa. Tunakaje na maiti hapa?
Sasa utautupaje mwili bila mimi mwenyewe kuona?
Sawa, twende tukauone.
Twende tukauone.
Sawa.
Mimi sina matatizo Mwanandende, na siwezi kuwatuma watu kazi kama hela sina.
Ndio.
Hela hapa zipo.
Umeondoa uaminifu. Mwanzo ulisema hela zipo hivyo hivyo. Si ulikuja na ile begi?
No, no, no. Lazima tuelewane. Twende tukaone mwili.
Sawa, twende.
Naam bosi.
Ah, nishakwambia usiniite bosi mtaani mimi.
Tatizo mazoea basi, samahani.
Mimi hata nampigia sana simu lakini simu zake zote hazipatikani. Sijajua amepatwa na nini.
Itakuwa mtandao kwa aliko. Si unajua sasa hivi mitandao inasumbua sana.
Ila kikubwa kilichonileta hapa ni kuhusu Juta.
Amefanya nini?
Juta bwana, kuna habari ambazo nimezisikia kumhusu yeye kama vile sizielewi hivi. Mimi naomba nisikilize kwa makini. Wewe muda mwingi ndio wako unabaki ofisini. Sawa eh? Mimi muda mwingi sana kwa niko nyumbani.
Na mambo yote yanayotokea ofisini wewe ndio huwa unawashirikia sana. Na Juta ndio unamfahamu vizuri. Mimi ninachokuomba ni kwamba naomba umchunguze Sina Juta.
Nimfuatilie kwani shida nini? Mbona hana shida yoyote? Toka tumekaa hapa umemtaja kama mara mbili. Sielewi shida nini.
Usiniulize amefanya nini, wala usiniulize kwa nini nimfuatilie, wewe fanya nilichokuambia.
Basi sawa, mimi nitafanya kama ulivyoniagiza. Kama kuna baya lolote nitakwambia, kama kuna zuri nitakujuza. Kwa hilo usijali, nitalifanyia kazi.